Naam, karibu msikilizaji wa Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV. Matumaini yangu makubwa kuwa kumzima wa afya na wakaribisha kuweza kusikiliza taarifa zetu za habari. Mimi ni Omari Makelele Ozil. Katika taarifa zetu za habari tuanzie na huko Uvira, sehemu ambako cha huko akiendi huku watu kadhaa wameripotiwa kujeruhiwa vikali na pia wazalendo wawili kuuawa papo hapo na vitu vingi vya samani kuharibika, hasa biashara. Hayo ndiyo matokeo kwa muda ya vuta ni kuvute ya risasi zilizoripotiwa kati ya jeshi la taifa FARDC dhidi ya kundi la wazalendo lake Kamanda na Mtaka siku ya pili hii ndani ya manispa ya Kavimvira mjini Uvira. Sudi wa Sudi Valente na ripoti kamili kuhusikana na milio ya risasi na kupotea kwa wazalendo wawili.
Kwa siku mbili mfululizo, raia wa mji jirani wa Uvira wanataja kupitia kipindi kigumu cha maisha kutokana na kuzorota kwa hali ya usalama. Taarifa tunazo ni kwamba yote yameanza pale ambapo kundi la wazalendo limebishana na askari jeshi wa taifa FARDC, kama alivyoeleza hapa mwanasheria Chako Changu Bonane, ambaye ameanza kwanza kutoa picha halisi ya hali ilivyokuwa.
Ukimya narudia kwa sababu gani? Tangu asubuhi ya leo na masaa 3 Uvira imeamkia masase mengi zaidi, masase mengi ambayo imezaa maafa mengi. Masase hiyo imekuwa juu ya nini? Imekuwa kwa sababu kiongozi Makanaki wa MDP ameinstale wasoda wake pale kwenye frontiere ya Kavimvira. Hiyo imetokana na hali ya jana ambapo Wanyamulenge wengi wameingia kiolela katika Uvira na ikakwaza wazalendo. Ikakwaza wazalendo na mzee Makanaki kamkia pale akaweka nani watu wake kwenye frontiere ili kwamba wakuwe wanachunguza watu wanaingia kutoka kwenye DGM na kuingia Uvira. Na ikaamka asubuhi ya kwamba kiongozi na Mtaka aliyekomboa Bukumeta akachukia kuona ile kitu ya kutia wazalendo pale kwenye frontiere hawakumtia yeye. Ndipo alipokuwa kwenye frontiere yeye kiongozi na Mtaka akakumbana na wajeshi wa FARDC pale kwenye parking ya Kavimvira. Parking ya Kavimvira nikumbushe kwamba inaelekea njia moja inaelekea Bukavu, njia nyingine inaelekea Burundi, njia nyingine inakuja huku kwetu Mulongo. Ndipo pale wazalendo na FARDC wakaanza pigana masase kabisa Kavimvira. Watu wa wazalendo bila ambao tumeipata kwa wamoja wao, wawili wao wamekufa na watatu wao wameumia. Hiyo ni ngambo ya wazalendo, lakini ngambo ya FARDC mpaka sasa hatujakuwa na bila hata moja juu hakuna ambaye ametupasha habari ama ambaye ametuambia habari zote. Hii imefanya kwa masasi iliye mengi sana. Kuna raia pia ambao wameumia kwenye hospitali ambayo hesabu zao hatujazipata, lakini pia ikafanya masasi kulia mengi presque vile mzima na kuparalize kazi hazikukua tena kama jinsi watu walikuwa wakizifanya kila siku.
Hata hivyo, upande mwingine ametaja kupokea kwa shingo upande kitendo hicho, kama alivyorejea mara tena mwanasheria Chako Changu.
Nimesema kwa hiyo hiyo nazungumzia ndio ya ukweli, sababu kiongozi na Mtaga amependelea yeye ndio awekwe pale kwenye frontiere ili kwamba huwa achunguza mvuma ya watu kuingia, na haikufanyika vile. Kiongozi Makanaki kama vile kiongozi mkuu wa wazalendo ndani ya Uvira, yeye ndio ameweka base pale ambayo anaisimamia kwamba hawa anapata ripoti kwa muda ambao unaostahili. Alipokuazika na jambo hilo ya kustohishwa yeye kiongozi na Mtaga, ndipo alikuwa akienda kwenye frontiere amekumbana na FARDC pale kwenye Carrefour ya Kavimvira kwenye Ropwe, na ndio kwenye ameanzia masase pale mpaka wamoja kufariki na wengine kujeruhiwa, hata pia raia. Kiusalama na ya jana na ya leo yote iko sawa sawa. Ya jana ilikuwa juu ya nani ya kuingia bila kupitia control ya wandugu zetu wa Kinyamurenge, wakati ambapo serikali ya Kongo ama ya province na ya vile ya Uvira haikuhusishwa kuzikwa kwa aliyekuwa askari jeshi wa FARDC wa kabila Kinyamurenge ambaye amekufa katika crash ya avion.
Na ya leo imekuwa tu suite ya jana, sababu haingelikuwa kuentreposer wazalendo pale kwenye frontiere juu ya effet ya jana, hata leo haingelikuwepo. Ndio kwa maana kwamba usalama ni mdogo sana katika Uvira, juu watu wamepoteza jana na watu leo wamepoteza, wengine kujeruhiwa jana, maafa imekuwa, hata leo pia maafa imekuwa. Hapo ndio maana nakwambia kwamba yote iko sawa sawa, iko na impact katika via watu, iko na impact katika maisha watu, mmoja kukufa na wengine kubaki, hata pia economic na traumatisme iko sawa sawa. Mtangazaji,
Mwishowe amemalizia kuwa swala la kufia madaraka huenda kuwa chanzo cha hali kama na hizo mara kwa mara.
nikwambie kwa mtangazaji, analyse zetu ni kwamba inabidi vikundi vya wazalendo waitike nani kiongozi mkuu. Kiongozi mkuu wa wazalendo katika vile ya Uvira ama katika Uvira nzima ni mzee Makanaki, na kwenda kinyume ya yale ambayo ameipanga yeye en collaboration na viongozi wa majeshi wakuu katika sekta yetu ya Uvira Sud Kivu itakuwa kukorofishana. Ndio maana conflict leadership imeonekana ndani ya wazalendo mpaka hali haiko nzuri, lakini pia inabidi sana watu wajishushe, waone kwamba faida ya raia haiko ile conflict, lakini raia ina haja amani ikuwe, watembee kwa salama, wafanye biashara yao. Ejeto ni kwamba serikali ya Kongo ione kwamba raia wameteseka na wanahitaji amani, kwamba waishi kwa salama salimini.
Tubaki tu katika mji wa Uvira ni kwamba maandamano ya amani yaliyokuwa yamepangwa kufanyika siku ya 4 ya wiki tunayo na mashirika ya kiraia mjini Uvira yameahirishwa na kupangwa katika tariki ambazo bado hujulikana. Hivyo ni kutokana na usalama mdogo ambao unashuhudiwa kwa sasa mjini Uvira ambako kila mara milio risasi inasikika kwa wingi. Kwenye mazungumzo na Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV, Bwana Emmanuel Abedi, coordinator wa vuguvugu Machozi ya Raia mjini Uvira, amesema kuwa maandamano hayo yalikuwa na malengo mengi ikiwemo kukumbusha serikali kutokana na hali ya sasa ya nchi. Huyo upande mwingine amepongeza raia wa mji wa Uvira ambao walikuwa tayari kwa kuitikia wito huo wa mashirika ya kiraia kuhusu maandamano hayo.
Tunapenda kuleta mwangaza kulingana na mgomo baridi ambayo tumeahirisha ambao ungefanyika leo tarehe 27 mwezi huu, kulingana na hali ya usalama ambapo haikuweza kuturuhusu kuifanya kulingana kwa kuamkia kwa siku ya leo. Japo jana vraiment kulikuwa hali ya kustofahamu kati ya wazalendo na FARDC, au kulikuwa kwa kutokusikilizana kidogo kulingana na gari moja, gari mbili ambazo zilikuwa zikileta swandi za Wanyamurenge wakitokea kama Burundi. Donc kulikuwa hali fulani fulani pale ya ku detecter ile male ile zile gari, na mlikuwa kama wanaume 66, na ndipo kulikuwa mpaka utata kati ya FARDC na wazalendo kulingana na wale watu ambao walikuwa mle ndani, na ndio kenda fikiria kufyatura risasi na ile masambo ilipiga hapo jana ikaendeleta climat ya watu kutokutumika makazi kisi pasavyo. Watu wengi walikimbia makazi yao na kwenda manyumbani, na watu wengi kabisa walibakia manyumbani na ikaleta vraiment climat moya ya hoga na tishio na scores kubwa sana. Au moins na 5% population ya Uvira jana ikutumika kazi, na mpaka sasa scores ngaliki mingi sana. Tukasema hatuwezi kameme omwe kuhatarisha maisha ya wananchi ambao tunaendelea kutetea, kwa sababu leo silaha Uvira inakuwa kama vile bike, kila mtu anakuwa anatembeana nayo, naye avali teni na asiyevala teni na vala mapapa kuona no tuiarishe kwa kuona jinsi hali inaendelea kuwa mbovu na kuona jinsi mahali ya maisha yote inakuwa mpe mubaya. Tukisema tu maintenir tunarisikie kufaire chômer population yetu yenyewe inabakia soit en détresse pour l'instant. Mais néanmoins tulikuwa na madai mawili makubwa, kuambia serikali ya Kongo ikamate vitu vyote na mikono mbili, kamate jukumu zake na mikono mawili, ikiappuyer batu ambao wanapaswa kufanya kazi kisi pasavyo kwa kugomboa mijini ambayo inashikwa na maadui. Ila ya pili, kuonesha wakuu viongozi wa kiserikali kwamba nchi iko mtandansi ya kugabuliwa, na sie hatuna besoin ya nchi gabuliwe, kwa sababu adui yeye anaendelea kupigana ili kwamba aende na shika mengine, yeye anafanya nini? No, tunasema kama vya masese le fait sui maongezi manini, si tuko na besoin bandugu yetu kwenye kwa Goma, Bukavu, mazone occupées bafunguliwe wakulibérer, peu importe njia wanaweza fanya, mais napenda tu amani Na ionekane popote pale ambapo kunakuwa ile mahostilité na usiku tuone pia ordre na kufanya gisi pasea pour que ensemble tuone kama hatua fulani inaweza kufanyika pale. Na tunatusha mkono wa pole kwa jamii la FARDC kwa kupoteza mwanajeshi wetu kwa ile hali ambayo imetokea hapo jana Uvira. Tukialika leo watu wote wa Uvira wafanye kazi hapo kisi wapasavyo. Tunakushukuru pia kwa kisi watu walijimobilize kulingana na gisi tuliwapatia message na wa comprendre que cause iko noble. Tunafahamia vraiment, asante sana. Tutaendelea kupeleka sauti yao juu kwa wakuu viongozi ili waendelee kufanya kazi kisi ipasavyo. Asante.
Katika muji wa Baraka sasa ni kwamba anapatikana katika muji wa Baraka Bwana Byamungu na Katanda Otrish, mmoja kati ya makamanda wa wazalendo kundi la FDCC lake Kamanda Kakobanya Justin, kwa ajili ya kuja kuhamasisha wanajeshi wake walioko mjini Baraka na kando kando kujielekeza kunako eneo la mapambano. Akizungumza na Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV, kamanda huyo Byamungu na Katanda amesema kuwa kuna wajeshi wengi wa kundi lake ambao wako mjini Baraka, ni vema kuwahamasisha wajielekeze kwenye shamba la vita, kwani adui anaendelea kutapakaa katika nyanja za juu.
Mimi nimefika katika mji wa Baraka ili kuwashawishi kinguvu vijana wote wa FDCC ambao wanapatikana katika nyanja hizi za chini, kuambia kwamba huu si muda tena wa kulala, ni muda wa kurejoindre mafro zetu, maana muda ambao tulikuwa tumesinzia hakika tena si muda wa kusinzia, maana adui ameanza kuzunguruka na kuzagaa katika maeneo yetu ambayo tunayo yafanyizia kazi. Kama vile ninavyosema, nina majeshi mengi ambayo yamekuwa katika nyanja hizi za chini hapa Baraka wapo, katika Tanga wapo, Sebele wapo, vile vile Ubwari, kundi langu lipo. Ndiyo maana nimeshuka kama kiongozi ili kwamba niwapandishe wote tupande katika milima mirefu, maana sasa ni muda wa kazi, adui anaendelea kusongamana katika maeneo yetu. Sisi kama jeshi tunatumikisha na ordre, na ni kitu tutatoa ordre kwa yule yoyote ambaye ataonekana anaendelea kuzagaazagaa. Vraiment tutatoa ordre na atafuatiliwa vilivyo, maana tunatamani vijana wote kuwa katika mafro na kujua nini tutakipanga kwa ajili ya adui anayeendelea kuzagaa katika maeneo yetu. Sisi ni miaka kadhaa ambayo tumekuwa kwenye shamba la vita tunapigana na hatuyakuwa kwamba tutaacha, tutaendelea kupigana mpaka toni la mwisho. Vile vile naendelea kuwashawishi, maana unapofika hapa Baraka utaona hakika kuna silaha ambazo zinazidia zile zenye ziko kumafro. Vile vile tungewaita viongozi wengine waone ya kwamba muda ambao tunao si muda tena wa kulala, ni muda wa kukaribia kazi ili tusaidie raia yetu kama vile tulisimama kutetea raia. Ninajua kwamba wametutegemea, tumetumika nao muda wa kutosha, walitutegemea na tumefanya mengi kwa ajili yao, na mpaka sasa tutaendelea kuwatetea mpaka toni la mwisho, na tuna imani ya kwamba adui hana nguvu na tutaendelea kumshinda tu.
Tujielekeze sasa katika muji wa Baraka ni kwamba mafunzo kwa ajili ya kuongezea watu wa muji wa Baraka kujua namna ya kujiendesha kimaisha yameanzishwa rasmi siku ya Jumanne ya tariki 26 Agosti 2025 kwenye chumba cha mikutano cha vijana mjini Baraka. Akiwa mbele ya vipaza sauti vya Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV, Bwana Msambia Lokendo Moize ambaye ndiye mkufunzi wa mafunzo hayo ameonyesha kwanza malengo.
Kwa mkutano huu nadhani ilikuwa vizuri sana ambao tulikuwa na wa vijana hapa. Tuligusia mambo fulani fulani kuhusu jinsi tunaweza fanya miradi, kubuni miradi ya biashara hapa nchini Baraka. Hii mafunzo ilikuwa muhimu sana kwa Baraka kwa kusaidia wa jeune jinsi ya kuwasaidia kuonyesha jinsi wanaweza fungua mradi, hata inaweza kuwa mradi mdogo, kwa kuwasaidia hata na pesa ndogo kusaidia wao kwa kufungua miradi. Naweza sema jambo moja ni kuambia wa jeune, ni kuencourager wale ambao wameishaanza tayari wasichoke. Najua kufanya mradi wa biashara sio jambo rahisi na kuna kuwa shida nyingi, lakini wasichoke, wa persevere na watumiki kila siku, na zeni vitu vitakuwa sawa. Na wale ambao wajaanza pia nao ninawaencourager nao wafuate mwenendo, kwa sababu nchi yetu inakuwa na shida kubwa ya chômage, wa vijana wanasoma na hata pia wale ambao wasomi makazi ni chache sana. Sasa kubuni miradi ni njia nzuri ya kusaidia wa vijana kujiajiri. Yaani niliwafunza kuhusu vitu vitatu. Kitu cha kwanza ni kuwaonyesha jinsi wanaweza pata mawazo fulani ya kufanya mradi. Yaani wanaweza kugundua kama kuna shida fulani katika mwingine wa Baraka na wanatafuta ile ambayo inaitwa solution, Probleme fulani, na kupitia hiyo kitu inawasaidia wao kufungua mradi wa biashara. Na jambo la pili inaonyesha jinsi ya inaomba nini kwa kufungua huyo mradi wa biashara. Na jambo la tatu ilikuwa kuwaonyesha wakati wameshafungua huyo mradi nini wanaweza fanya ili huyo mradi usiharibike tena, yani kukue gestion mzuri ya huyo mradi wao. Mafunzo hii formation ya siku 3. Kwa leo hii siku ya kwanza ilikuwa formation ilikuwa théorique, kesho itakuwa par rapport na matemoignage, na siku ya mwisho itakuwa mavisite kwa wale ambao wameisha fungua miradi fulani fulani hapa mwingine Baraka.
Mwishowe, mwenyekiti wa vijana mjini Baraka Bwana Degole Malembe Kubo ameomba kwa walioshiriki kwenye mafunzo hayo kuyashikilia vema na kuyatendea kazi.
Kwa leo tulikuwa tunaongea na jeunesse juu entrepreneuriat, namna gani kijana anaweza kujitafuta, kujiajiri mwenyewe. Alors tuko mcadre ya kuencadrer jeunesse na kusisimwana sisi kwa sisi, kwani leo tusitumainie tu kuandika vibarua kwenye mashirika. Serikali yenyewe ndio hivyo haiajiri, hakuna politiki ya kuajiri vijana. Kwa hiyo tunaomba sisi vijana kufaa lolote yenyewe linawezekana porque tujiajiri wenyewe na tuishi inavyo gisi na mtu anapaswa ishi. Ndio, tunaona leo hatukuita watu yote. Hatukita watu yote, tulomba watu wa différents enregistrer. Ndio ile 50 unasema donc 50. Alors, wakati watu wanakia enregistrer, kuko mwatiza enregistrer na akazuiliwa, atapata kilio, atakuwa programme zingine ou soit carrément siku yenyewe tuliprogramme hii atelier kuwe akupata information kwa muda mwafaka. Hiyo itaweza tuma batu wasiene. Donc kwangu niko na sentiment satisfaction parce que wakati niongeaka watu wakiwa différents enregistrés, batu walikiaka le même jour na liste ikayala. Na leo kama bakuenea, c'est-à-dire kuko wenye walizuiliwa kwa matatizo moja wala nyingine. Yaani mwenye kuparticiper leo kesho ataingia parce que hataelewa kwenye tanzi. Anafait risque kuturudisha kwa maswali za mrefu mrefu, or journée ya kesho ni enchaînement logique ya journée ya leo. Donc peut participer, ataweza kuparticiper ku journée ya kesho ni mwenye aliparticiper leo. Ba ujumbe wa mwisho ni kusema leo tumefunzwa vizuri. Tulikuwa na mwalimu mwenye ana diplome kubwa kuile matière ya entrepreneuriat, donc alikuwa na wakati ya kutongelesha na baviana walisikia kina balomba ni ku mettre en pratique wala kukamilisha ile mafunzo yenye tulipata leo.
Msikilizaji wa Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV, ni hapo ndipo natamatisha taarifa zetu za habari za siku ya leo. Mimi ni Omari Makelele Ozil.